Mimi nilifanya tu niyo mkweli, nimefanya kwa mapenzi.
Mm.
Nikiamini Ali ni msanii mwenzangu, niende kumsupport.
Ndio, ndio.
Sikuwa na nia nyingine yoyote mbaya.
Yes. Mm.
Lakini yeye amekuja kuonyesha udhaifu.
Mm.
Unajua unapotaka kuanza kumjibu mtu na kujifanya labda yeye anajipandisha mabega sana kwamba yeye ni, hapana, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mambo ya kujifanya sio unavimba na nini haijalishi.
Mhm. Mm.
Sisi ndio hao ambao tunakusupport.
Mm.
Yes.
Huku nyuma nasikia tofauti zenu na Alikiba ilitokana na nyimbo ya Jikishupa. Ni kweli?
Sio kweli wala haya, hapana, hapana. Tushakutana na Alikiba sehemu nyingi.
Mm.
Ameshanialika Dodoma, tumeenda kwake tukapali, tukaenjoy mimi, Lina, Mlisho Mpoto, Barnaba na wasanii kibao.
Mhm. Mm. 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 Ndio.
Tuliongea na hata Dodoma juzi pale alipita Chichi Food.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuona kama kuna ubaya, niweke tu wazi. Hizo interview zangu za zamani tuozi ni vitu ambavyo vilishapita, lakini watu tunaendelea na maisha yanabadilika.
Mm. Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo hata alivyonialika mimi nilipokea kwamba ni yeye. Kwa kama sio yeye, ni yeye, ni wao.
Wewe ukujua.
Mimi sijui.
Mm.
Nimeenda tu kibinadamu kwenda kumsupport
Okay.
Sisi tunachojua kwamba Diamond Platnumz anasema jamani namtaka huyu,
msanii. Ewa.
Huyu anawatuma watu wake.
huyu, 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 huyu. Kwa hiyo hizo mpaka kadi zinawafikia, ina maana kwamba Diamond wake
Mm. Ni mwaliko umetoka kwa
Amewataka
umepita.
Diamond.
Na Dida,
sasa.
Oh, yes.
Yes.
mwaliko kaupata na hata kama asingeupata Shilole, huyu ni msanii, yule ni msanii mwenzake.
Mm. Ni msanii.
Yeah.
Tunaona mika moja kwamba ametokea pale, pengine labda kwa mapenzi yake tu kwa msanii mwenzie.
Mimi na imani Dida.
Lakini changamoto moja hapo ambacho amesema Shilole, hii bato mara ya kwanza ilikuwa baina ya Esha pamoja na nani na Shishi, ushanifahamu, na Shilole, ambacho ni kitu cha kawaida kwa wanawake.
Mm. Eh. Mm. Na Shilole. Ndio.
Sasa mtoto wa kiume unaingiaje? Shilole, unahisi kwa nini? Kwa nini ameamua
Kaamua kuongea
Mm.
kukujibu wewe wakati
vile. Kwa nini?
Labda ameamua.
bato ilikuwa yani mngebishana wewe na Esha ni vitu vya kawaida tu vya kike, au unasemaje
Na Aisha ingeishiaga tu hivyo.
Alafu mimi nataka mtu
mzee wangu?
Yeah, very true, very true.
akiniangalia ile interview vizuri, aangalie sura yangu.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ya sura ya masiara. Kwa sababu mimi nimeulizwa swali kuhusiana na kwa nini Esha amekasirika, naonekana mimi kwenda pale na ndio ikaibua Esha kuandika vile kwamba labda mimi nimepostiwa, yeye hajapostiwa.
Mm-hmm. Mm.
Lakini kwa mujibu wa Ali nilivyoona katika nini Insta story yake ya kumuomba msamaha ni kwamba aliamini yeye ni sehemu ya familia yake. Kwa hiyo sisi nyingine tu alikuwa anatupa mwaliko. Sawa, kwa mimi nikazungumza tu kwamba sidhani kama kulikuwa kuna shida hapo baina yake na Esha. Binafsi mimi niliona tu kama mambo ambayo ya Kiswahili Swahili tu, lakini ndio maana uliona nikasema vile. Kwa hiyo nikaona kwamba ni mimi ni mtu fulani na wao ni watu fulani. Kwa hiyo haikuwa na maana. Alafu kuhusiana na mambo ya followers, nadhani ndio imemkera.
Mm.
Hayo ni mambo ya kike.
Ndio.
Mimi nilikuwa naongelea na mtu ambaye nimeulizwa swali, mtu mwingine.
Mm. Mm.
Maana tumeona paka Mange Kimambi kaongea.
Kwa hiyo waspaniki, mchezo huo wahitaji hasira.
Mm. Relax.
Mimi niko peke yangu, wao wako wengi, lakini tutaenda. Yaani sijawahi kushindwa abadan.
Mm-hmm.
Na nataka tu nimwambie Ali ajue kwamba mimi ni mwanamke ambaye siyumbishwi.
Mm. Mm.
Ninajiamini, sina anachonisaidia, sina ninachopunguza kwake, wala sina ambacho ninakipoteza.
Mm-hmm. Mm.
Hanizidi kwa chochote. Si babaiki kwamba labda nisipomsalimia Ali nitapungukiwa kitu chochote.
Tume.
Nina own maisha yangu mwenyewe. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Si babaiki na chochote, hanifikii therusi.
Mm. Tume.